Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Simba Sports Club wameacha wangapi? Watatu. Kocha wa viungo, kocha wa magolikipa na kocha mwingine, watatu. Simba Sports Club wametema watu watatu. Utamwambia nini Ahmed Ali? Katema watu watatu. Msikilize Ahmed Ali hapa.
Leo tunatangaza rasmi maboresho katika benchi letu la ufundi. Hii leo tunatangaza rasmi kuachana na makocha wetu watatu wa maeneo tofauti tofauti. Wa kwanza ni kocha golikipa Zakaria Shlah kutoka Morocco. Huyu kocha tuliingia naye kandarasi ya kuwahudumia makipa wetu mwaka jana mwezi Novemba. Amefanya kazi nasi kwa takriban miezi 7, lakini vile vile hii leo tunatangaza kuachana na Kelvin Ndlomo ambaye alikuwa ni kocha wetu wa viungo, fitness coach, naye tulisaini naye mkataba mwezi Novemba mwaka jana. Lakini vile vile hii leo tunatangaza kuachana na Faridi Kasim kutoka Afrika Kusini. Yeye alikuwa ni mtaalam wa viungo. Amefanya kazi yake vizuri tangu mwaka 2021, na hii leo rasmi tunatangaza kuachana na mwalimu wa Simba Queens Charles Lukula. Amedumu nasi takriban msimu mzima huu, amefanya kazi kubwa, ametufikisha nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake, na tumemaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya wanawake.
Sawa. Thank you sana Ahmed Ali kwa maneno yako mazuri haya ambayo umeweza kuyazungumza. Makocha watatu wametemwa kwa Simba Sports Club. Dani, zungumza Dani, dunia ikusikie. Wametemwa watatu Simba Sports Club hapo. Wewe unasema unapinga wewe Dani, wewe unapinga. Unapinga nini?
Ni uongozi wa Simba, kwa sababu nakumbuka hata kipindi kile wanahitaji huduma zao hawa makocha ama watu ambao waweza kuwatema kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Ni wao wenyewe uongozi wa Simba waliwafuata, na ni wao wenyewe uongozi wa Simba hao watu waliweza kuona kwamba ni bora na wataweza kusaidia klabu ya Simba. Kwa hiyo kuja kuterminate mkataba na kuweza kuachana nao ni makubaliano. Wameweza kufika makubaliano baina ya mwajiri na mwajiriwa na kuweza kuachana kwa amani. Unajua hii ni football. Ukiweza kuajiriwa kama mwajiriwa katika klabu ya Simba ama kwenye klabu yoyote, ukishindwa kuonyesha kile ambacho watu wengi watamani kwamba waje wakione, ni kwamba maana yake umeshindwa kuprove kwamba wewe unaweza. Ukija ukiangalia malengo ya Simba kwa msimu 2022-2023 ilikuwa ni kwamba waweze kuchukua ubingwa. Kuanzia ubingwa wa FA ama Azam Sports Federation, lakini pia hata ubingwa wa ligi kuu kwa msimu 2022-2023 na kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali. Sasa baada ya kuweza kushindwa kuambulia chochote kwa msimu wa 2022-2023, na ndio maana sasa uongozi wa Simba umeona kwamba kuna watu ambao safari hii inaonekana kama kwao ni kubwa zaidi. Sasa ili kusudi tuweze kufika safari yetu, ni lazima tuweze kuangalia watu ambao wanaweza kuendana na kasi ya Simba, lakini pia wanaweza kuendana na dream ya Simba na kuweza kufikia malengo ya Simba kwa msimu mwingine. So far tuwapongeze kwamba kwa msaada ambao waliweza kuonyesha ama mchango ambao waliweza kuonyesha kwenye kikosi cha Simba umefikia mwisho. Sasa Simba wanaangalia way forward zaidi kwamba kwa msimu unaoanza, ili Simba iwe bora zaidi, tunaanza kuboresha kwenye maeneo gani? Na ndio maana sasa Simba wameanza kocha na goalkeeper na watu wengine wameanza kuongelewa kwenye kikosi cha klabu ya Simba ili kusudi Simba ipate nafasi ya kuweza kusajili watu ambao itakaona kwamba hawa wanafaa zaidi kuifikisha Simba kule ambako inataka iweze kufika.
Sawa, ina maana kumbe walitangaza fitness coach wakiwa wana fitness coach yuko nao. Tayari sana, tutaelewana tu mjini hapa. Sawa.